Wana! Wana!
Shalom. Ai. Wanda.
My dear, yani unavyomuuliza tunani wewe usiniache.
Aliniokota kwenye miti, mama alinitupa.
Mimi mtu bado nimekataa kufika huko. Papai limekataa. Rafiki yangu, mimi papai limekataa, nimeliacha. Hivi hauna hela ya kununua kitu chochote, bora ukala, sio ulikuwa unaenda kupika mapapai kweli? Kwa hiyo yani mume wako kakuacha, we upo tu umekaa, eh? Amekuachia mimba, we bado mtoto mdogo. Ondoka hapo, bora uende ukatafute sehemu nyingine ukawa wakupe matumizi.
Naomba nisaidie peni na karatasi.
Kalamu na karatasi ya nini?
Kuna mara nataka nitume barua.
Umepata majibu gani? Fanya haraka kwa sababu anahitaji matibabu haraka haraka. Kumbuka kuna na mgonjwa mwingine huko.
Sawa. Jamani, yule mgonjwa wa wodi namba 3 kule. Sijui ana matatizo gani.
Inawezekana na matatizo ya kichwa. Lazima kwanza tumfanyie utafiti.
Mimi mbona niletee tu karatasi.
Haya, kama ndivyo, lakini kwanza tungempima kwanza kwenye kichwa tuone kuna nini.
Akabao. Na karatasi hiyo hapa.
Amechoka kabisa.
Yaani unafikiri kila siku mimi ndio nitakuwa nakuja kuchotea maji? Kama wanawake wote hapa wamechoka na mimi nachoka sasa. Nakuchotea leo mara ya mwisho. Leo ndio utakoma sasa. Na pia mimi sichoki. Ah, leo tu ndo nakuchotea maji. Watu wengine basi. Natoka huko. Kwamba namtani. Na mimi nitachoka kama wengine walivyochoka. Wewe ni rafiki yangu sana, nakwambia ukweli. Na mimi nitachoka kama wengine walivyochoka. Yeye yuko wapi huyu?
Lakini kakaangu kanisaidia mpaka nikajifungua.
Mimi ndani nina mume wangu, nikwambie ni shoga yangu. Yaani na mimi hapa ndo nafanya naondoka. Yaani na kukusikia tu hapa na kufanyia wakati naondoka. Na vimoto vimeshafika. Umekaa tu hapo hata kumsogeza sogeza kuja pale. Nipe kiberiti bana.
Huko ndani muda ukachukua.
Najua mpenzi. Ila mpenzi wangu nataka. Mimi mke wangu naona tu nikwambie hili wazo. Mama kama ushauri. Ningeliomba tu nipate ruhusa kwako niweze kuingia mjini. Angalau nitafute. Na hatuna hela japo kuwa tuna shamba. Chakula tunacho, lakini naona yani sio kitu cha kukidhi mahitaji yetu. Ningeliomba tu niingie mjini nitafute hela. Na hapo ulipo ni mjamzito.
Hapo umeongea. Yaani ndio maana nakupenda mume wangu. Na ukienda mjini usinisahau, si unajua ni wewe kila kitu kwangu.
Hapana, siwezi kukusahau. Naamini kabisa mimi nakupenda sana, navyokupenda kutoka moyoni, upendo wa dhati. Mimi kabisa siwezi kusahau. Nakupenda sana Rebecca.
Yaani nimefurahi nimesikiliza ushauri wangu. Najua hapo unanijali na unaniheshimu. Uma kazini. Wangu yaani
Ila kwa mpango mapenzi wewe. Ila bwana, naona hata nikiingia mjini nitakukumbuka.
naweza eh? Ndio maana nilikupenda wewe kwa sababu unajua kunijali na ukienda mjini yani unikumbuke.
Eh bwana.
Si unajua mimi napenda kudeka.
Deka tena wewe na deka deka kweli, ana deka kweli.
Napenda kudeka.
Sasa
Na ukiondoka nitakukumbuka. Lakini uende kwa jambo moja tu, kwa ajili ya kutafuta pesa. Si unaona nyumba yetu ilivyo?
ya nimeiona na ndio maana ninaona niingie mjini nitafute pesa mke wangu. Naona bwana. Na jambo la pili nimeleta zawadi.
Zawadi. Ndio hiyo nayoiangalia.
Hii zawadi. Sasa hii zawadi mke wangu, japo kuwa naingia mjini, jua wewe ni mjamzito. Naona kutuma hela, najua kwamba hela ya matumizi nitaituma, lakini mtoto wangu unaweza ukajifungua wenda sipo. No. Naomba mwanangu atakapoweza kuzaliwa, niwepo nisiwepo, naomba umpatie zawadi yangu hii.
Mwambie baba yako kipenzi amekuachia zawadi. Sawa mke wangu?
Ndio maana nakupenda mume wangu. Nakumbatia kidogo. Yaani wewe unajua yaani sijui nisemeje.
Yaani ndio maana yake na mimi lazima nigusie pale pale unapopataka wewe mwenyewe.
Unajua ninachokipenda. Ndio maana nikaolewa na wewe.
Amen.
Ningekuwa sikupendi nisingekuja hapa.
Bwana na sawa hata kupigia taka moja. Nimesahau hata kupigia taka moja jamani, acha neno.
Subiri basi nikuimbie. Wana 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 pale tulipokutana, mikono tukapeana, midomo.
Ala, sasa umenishika kunako. Unajua ulikuwa unaimba kama vile uko studio yani.
Wewe unajua kuimba?
Umeona? Siku nikipata hiyo nitakupeleka studio uimbe mwenyewe kwa raha yako.
Ndio.
Niwepo nisiwepo, naomba umpatie zawadi yangu hii. Mwambie baba yako kipenzi amekuachia zawadi.
Mwanangu nakupenda, lakini naomba unisamehe kwa kitu nitakachoenda kufanya. Sina jinsi. Babako ameniacha, sina msaada wowote. Nakupenda sana lakini utanisamehe.
Abo,
Yes.
ile barua tayari tumeshakwisha kuituma.
Nishukuru sana. Nashukuru sana kwa msaada wenu ambao mmeweza kunipa. Asante sana dada.
Tutayarishie chakula gani leo?
Sisi kuna leo. Nilikuwa naomba mniache mwenyewe leo, mimi peke yangu.
Shemeji wangu. Sasa shemeji, najisikia raha kwa sababu leo umetumiwa ujumbe. Kasome basi tusikie shemeji.
Mpenzi wangu Rebbeca, nakupenda sana tena sana. Nisamehe kwa muda wote ambao nimekuacha nyumbani.
Ni huku mjini bado natafuta maisha, lakini nilipata ugonjwa mbaya ambao nimesumbuliwa na miguu, nimelazwa na niko hospitali. Jambo moja ambalo nataka kuambia mpenzi wangu Rebbeca, nakupenda, endelea kunivumilia. Haya ni mapito tunapita, lakini Mungu yupo, atatusaidia. Rebbeca mpenzi, ni mimi mpenzi wako Bobo.
Shemeji, kuna nini? Imekuwaje shemeji? Eh? Nini?
Tumbo, tumbo, tumbo.
Nini shemeji? Angalia usivunje mkono.
Mwite mama Recho, mwite mama Recho. Mwite mama Recho na Rebbeca, Abe. Kazi. Ipo, naitwa na boss.
Miss Rebbeca, kuna mambo nilikuwa nahitaji tuyakamilishe katika status yako. Kuna mambo tulikuwa sijakuuliza ili niweze kuyaweka katika rekodi vizuri. Ni juu ya kuhusiana na maisha yako, historical background yako ikoje? Maana sisi hapa kama kituo cha kulea watoto yatima tungehitaji kujua pengine na wewe huko nyumbani ulikotoka kuna yatima au yatima ambao wapo au kuna watoto ambao wanaonekana kama wako mitaani. Sasa binafsi nitaka kujua kimahusiano huko ulikotoka, pengine una mtoto umemwacha ama katika suala labda una mume ambaye umemwacha pia, ili suala likoje kwako?
Huko kijijini nilipotoka naishi na baba na mama yangu. Alafu kuhusu kuolewa sijaolewa na mtoto sijazaa, sina mtoto.
Okay. Unajua lengo ni nini? Lengo tusije tukalewa wenyewe, mnalea watoto hapa. Sasa si vyema wewe kulea watoto wa wenzako wakati wa kwako uko nje anapata mateso, anapata matatizo. Kama yupo ni kitu cha kuzungumza, alafu tuweze kuona ni jinsi gani tunaweza kumfuata, tukaweza kuwepo naye, tukaweza kufanya kazi vizuri.
Hapana, sina mtoto, sijazaa.
Okay. Wow. Sawa. Kwa hiyo mimi nakushauri kwa utendaji wako wa kazi, sawa, jitahidi fanya kazi kwa uaminifu, fanya kazi kama mama, sawa. Hata kama hujapata mtoto, lakini fanya kazi kama mama, wapende watoto, wajali watoto. Unaona, watoto naona tuko nao kituoni hapa ni watoto ambao wanatoka kwa mama mbalimbali, wengine wamewatupa, wameokotwa, wameletwa hapa, sawa sawa, wengine baba zao wamekufa. Unaona, sasa sisi kama sehemu ya ministry tunajaribu kufanya hiyo ili kuweza kusaidia jamii. Unajua sisi wanadamu, wako wanadamu wanaoweza kufanya kuwatendea mema wanadamu wenzao na kuwa wanadamu ambao wanaweza kuwatendea mabaya wanadamu wenzao. Kwa sisi na ninyi mnapokuja kwa wafanyakazi tunatamani sote kuwa na moyo mmoja, sawa sawa. Msikia Rebbeca, kuwa wote tuko kama huduma ya kulea. Mungu ametupatia mioyo ya kulea watoto wa watu wengine.
Unajisikiaje mwazo kwanza?
Yaani hapa niko vizuri na shida siwezi kusimama kunyooka, lakini natembea vizuri, ninaoga, ninakaa, ninatembea tu ninazurura, niko vizuri sasa hivi.
Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri.
Sasa kwa sasa hivi naona afya yako ni nzuri. Nimeshakunywa chai, nimeshakula chakula. Kwa sasa hivi kwa mazungumzo haya unaweza ukaruhusiwa jioni ukaenda nyumbani.
Hata hivyo hali uliokuwa nayo kipindi cha nyuma ya kuwa unakaa mpweke, unakaa kimya, mara unalia, ikoje?
Kwa kweli mimi nilikuwa sijawahi kuambia. Mimi kabisa nilikuwa sijawahi kuwaeleza maisha yangu mimi. Kinachonipa tabu na shida, nilikuwaga na mke ambaye nilikuwa nikimpenda sana.
Sasa mume wangu, kwa kuwa umechoka, njoo hapa kidogo. Wewe karibu na mtoto wako.
Yaani ukiongea hivyo mimi ni
Usinikandamize sasa.
mtoto.
Ah, nywele zako nzuri.
Yaani
Natamani nizae mtoto ana nywele kama hizi.
mimi naamini tazaa huyo huyo mwenye nywele kama hii.
Sasa nilikuwa na wazo.
Wazo. Ongea wazo lako.
Naona sasa hivi maisha magumu.
Cheki mikono yako mume wangu, imeota sugu kwa sababu ya kulima. Sasa cha kufanya hapo, inabidi uende mjini ukatafute hela. Shamba shamba kila siku, hela hamna. Pesa ni muhimu katika maisha yetu. Cheki sasa hivi nyumba yetu inavyofanana, kijiji kizima sisi ndio tunaonekana masikini, na hiyo pesa inaweza ikakuza mtoto wetu. Kujifungua sasa hivi hawezi kujifungulia vijijini mpaka uende hospitalini, na inaweza ikakuza mtoto na akasoma. Lakini ukikaa tu kijijini tu unasubiria misaada sijui nini, hamna. Inabidi uwe jasiri wa kutafuta pesa.
Mimi naamini kabisa kwa maneno ya dhati uliyoweza kuniambia na ushauri ambao umeweza kunipa mke wangu.
Ndiyo.
Mimi naamini kabisa nitatafuta pesa ama nikujengee nyumba kali hapa kijijini ama nikupeleke mjini.
Kweli mume wangu,
Yeah.
kwa neno hilo uliloniambia, nilikuwa nimeficha embe langu, si unajua nina mimba, lakini nakupa wewe ule.
Ndio. Basi haya maisha ndo niweza kuyapata. Hata sasa hivi sitegemei kwenda sehemu nyingine tofauti na kijijini tu peke yake.
Pole,
Nishapoa rafiki yangu, nishapoa.
haya ni maisha. Huu ni ulemavu kama mwingine. Usife moyo. Na watu wengi tu tunapitia huko huko. Kazi sana.
Mimi nawashukuru sana, lakini braza kinauma sana, nauma kinauma sana.
Najua kainauma. Usilie, usilie.
Jikaze usilie.
Mimi najikaza kabisa, najaribu kujifariji, lakini
Pole. Jikaze usilie. Ni ya dunia.
Wako wanadamu wanaoweza kufanya kuwatendea mema wanadamu wenzao na kuwa wanadamu ambao wanaweza kuwatendea mabaya wanadamu wenzao. Kwa sisi na ninyi mnapokuja kuwa wafanyakazi tunatamani sote kuwa na moyo mmoja. Sawa sawa. Msikia Rebbeca, kuwa wote tuko kama huduma ya kulea. Mungu ametupatia mioyo ya kulea watoto wa watu wengine.
Nataka niende nibangaize nione kama nitapata kazi.
Sawa. Sasa na mimi ningesema kwamba nikusaidia, lakini na mimi ni hivyo. Sina chochote kile ambavyo nimekusaidia, ni hivyo, yani maisha yangu na mimi nayaona. Sawa.
Ni kweli.
Nenda utafute uone kama utaweza kumlea mtoto, na mwanaume tu atakuwa anapatikana, atakuja. Wewe nafikiri atakaa huko huko?
Mimi kijijini naishi na baba na mama yangu, na kuolewa sijaolewa na sina mtoto.
Rebbeca, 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 Rebbeca.
Rebeka.
Nimeamua kuondoka, ishi utakavyo na maisha yako, maana nimevumilia sana, nimeteseka sana. Kwa hiyo ndo nakuaga kwa yeye.
Nifanye kitu kama hiki Rebeka, mimi nimepata ajali tu ya miguu. Mimi unaniachaje na maisha yangu mimi mwenyewe, nitafanya nini? Rebeka, unaniachaje mimi nitafanyaje maisha yangu ndo haya? Rebeka, usingeniacha mwenyewe bado sasa nitafanyaje katika ndani ya kijiji hiki mwenyewe kulima hata siwezi. Mimi Rebeka, moyo wangu mimi nilikuwa nakupenda sana, huwezi amini yani. Mimi nakupenda mama. Haikuwa tegemeo langu kwa hivi ulemavu. Rebeka, chongola moyo wangu mimi. Umeniacha nani ndani ya kijiji hiki? Umeniacha nani hapa? Rebeka, unaniacha nani? Mimi mwenyewe sikuwa tegemeo langu. Haya mengine tunapata kwa mwenyewe. Unaponiacha hivi naumia. Nimeshavunja, nimekutumia barua hujanijibu chochote chochote.
Kama shughuli hiyo ndugu zangu.
Shughuli gani?
Yaani hela hiyo.
Shughuli gani hiyo?
Hamjajua? Pale ile nyumba ya jirani. Hii ukiwa unaenda pale sokoni. Kuna bonge la pati, kuna pati pale ndugu yangu. Hii sasa unajua nitakuwa nafanya hivi? Kwa sababu nimeitiwa hela. Nikishaenda nitafanya hivi. Nane nguo. Na wakiweka ile love story sasa ndo wanaona mtoto anavonyonga.
Aha.
Nakwambia wameza watu hapo wasiokuwa na msimamo wataingia kwenye msimu.
Hey, yumo dada.
Yumo. Hamjaniona vizuri, hamjaniona vizuri. Niwaambie mimi ndo mama lao kwenye huu mtaa. Nakwambia hii ule wimbo ule unaitwa rangi yake ya vinywaji kama nyuzi za harufu yake ya wigi unapata corona.
Tupe
Bwana kazi.
Karibu. Karibu.
Nimesha karibia, lakini nilikuwa naomba kuongea na wewe. Sasa jirani, mimi mwenyewe ndo nimetoka mjini, lakini baada ya kufika nyumbani sikumkuta mke wangu.
Sawa.
Mke wangu yuko?
Hamna, mkaka aliondoka. Aliniaga kama ameenda mjini kuona kama ataweza kupata maisha ya kujikimu na kumlea mtoto.
Alienda mjini?
Ila pole, alienda mjini atakuja tu.
Lakini sawa, haina shida.
Hapana, usiwe na hofu. Sawa?
Bado kinaniuma sana. Unajua mimi mwanamke, mke wangu wa maisha nimwacha akiwa mjamzito na
Alikuwa alijifungua tu vizuri. Usiwe na wasiwasi.
salama. Hapa hamna shida. Lakini
Usiwe na wasiwasi. Sawa?
hamna shida mama.
Usiwe na wasiwasi.
Shukrani sana.
Pole. Hivi miguu ilikuwaje?
Miguu nilipatwa ajali.
Maskini ya Mungu.
Miguu yote ikaparalyze, nilipata stroke.
Jamani. Baba ulikuwaje?
Pole. Ni mimi naponiona hivi Siwezi kunyoka, siwezi kusimama muda mrefu, ndo hapa nilipo najisikia vibaya.
Na mke wako aliondoka.
Nasikia machungu.
Maskini, pole sana, pole.
Nilichoweza kukuta ndani ndio hiki kitu ananieleza ametoka.
Aliniambia, aliniaga, alijifungua vizuri tu, usiwe na wasiwasi, ila aliniaga akawa ameenda kutafuta maisha kwa sababu aliona pale hana atakavyoweza kulea mtoto.
Ila alijifungua vizuri.
Sawa?
Nashukuru sana.
Huyu ni nani?
Pole sana.
Bye jamani.
Huyu ndo yule mume wa rafiki yangu yule alienda nani mjini huko.
Huyu ndo mume wa Rebbeca.
Ndio mume wake.
Kweli hata ipo, uone ipo kama yako.
Mama huyo.
Antekenya.
Mama huyo. Mama huyo. Mama huyo.
Nataka nyoni.
Mama huyo. Kwa vizuri na unajua bwana mke wangu. Mimi nafurahi sana. Nafurahi sana. Nafurahi sana.
Kacheka.
Eh, lazima atikie babake. Eh, baba ikawa mfalme.
Sasa wewe nakupatia mama yako hapa. Anakwenda kwenda tu.
Umeona? Mimi namleta.
Nachoka. Mama. Ila nimekumisi kweli, yani nina siku nyingi sijacheza hivi.
Naona. Ona kama ulikuwa hapa kabisa hapa. Mimi bado nanitesa sana. Mimi naomba uko wapi popote ulipo takutafuta mimi. Ah. Rebbeca, mimi mke wangu nimekuona kabisa na mwanangu. Ah. Ila kama hata ni mjini mimi nitakuja tu. Lazima tukutafuta.
Kwa hiyo ndio hivyo, mimi sikuweza kukaa na mtoto huyu wakati sina kibali chochote. Kwa hiyo nimeona nyie ambao mnalea watoto yatima, niomba tu msaada wenu nipate kibali cha kuweza kumtunza huyu mtoto.
Kaka, ni mtoto gani?
Ni msichana. Naomba tu msaada wenu.
Hii hifadhi tu. Mkimbilie uone anafanya.
Asante.
Karibu.
Sawa.
Shauri.
Marhaba jambo.
Shikamoo.
Marhaba jambo. Karibuni sana.
Asante.
Habari za huko?
Nzuri.
Karibu, ana shida gani?
Yule alisema ni shida ya kuongea na wewe.
Ndio, nakusikiliza.
Mkuu, nilikuwa na matatizo kidogo, Niliokota mtoto.
Okota.
Niliokota nikaishi naye, lakini mpaka hapo nikaona siwezi kuchukua jukumu mimi kama mimi kukaa na mtoto ambaye
Subiri kidogo, nani niletee na nikaunta.
nikaona siwezi kuchukua jukumu la kuweza kukaa na mtoto bila kibali chochote.
Sawa.
Na mpaka hapo tangu nimwokote sijaona mtu yoyote anayekuja kumuuliza.
Pole.
Kwa nikaona nije niombe kibali kwa kituo cha kulelea watoto yatima.
Sawa.
Kwa yule dada kama nielekeza kwa kuna bosi wake pia
Jina lako ni nani?
naitwa Robert Mkama.
Ukitokea kijiji gani?
Kijiji Gungoti, kata Bianga.
Unguti.
Ndio.
Historia ulimwokota katika ulimkuta wapi, katika eneo gani na mazingira yapi?
Ni mazingira ya miti ya mikaritusi, nilikuwa nasomba miti.
Yaani ulimwokota nje
Ni kwenye mkaritusi humo humo ndani msituni.
msituni.
Ndio. Sasa nilikuwa natoka kuchukua miti yangu, nachukua miti barabarani nje ya msitu, nikamkuta mtoto amelazwa kwenye mtaro ambao uko humo humo msituni.
Sawa.
Nikaona nimchukue.
Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa saa 9 mchana.
9 mchana.
Ndio.
Mtoto ni wa jinsia gani, ya kike ya kiume?
Ya kike.
Na toka umwokote mpaka sasa ni muda gani?
Sasa hivi na wiki 2.
Wiki mbili.
Wewe katoto kazuri.
Sasa hapa sisi ambacho tunaweza tukafanya, wewe mapendekezo yako yalikuwa ni nini? Kwamba wewe una mke, umeoa,
Jamani. Ndio. Yaani mtu kabisa unaamua
ulitoa taarifa kwa mwenyekiti labda wa kijiji au kitongoji ili kuweza kujua katika eneo lile labda kuna mtu kapoteza mtu
Nilitoa taarifa zote.
na au kuka.
Uongozi wa pale wa kijiji kile waliniambia nikae naye, lakini baada ya siku 2 ndo niende kwenye kituo cha kulea watoto yatima wanipe kibali.
Of course sisi hatutoi vibali ili mtu aweze kulea mtoto yatima, ila kama wewe unaweza kukaa naye kwa kama serikali ya mtaa ya huko kwenu kama inaweza ikakukubalia kuwa naye, kwa sababu na sisi ambao tunawapokea iwapo watakuwa mwananchi amepokea, amemwokota mtoto, amempeleka serikali ya mtaa, wakadhibitisha kwamba kweli huyu ni mtoto ambaye ni yatima sasa au hana walezi, ndio anaweza kumleta kwenye vituo kama hivi ili na sisi tuweze kufanya nini, tuweze kuhusika kuweza kuwalea. Sasa wewe mimi ninachokuwa na shauri, unatakiwa kwenda kule sawa sawa, ili waeleze kwamba aidha unataka kumleta hapa ili tumlee sisi, kama una uwezo wewe, kwa sababu na wewe ni sehemu ya jamii, na wewe unaweza ukalea mtoto wa yatima au wa kuokotwa kama yule. Kuwa na vituo kama hivi ni mioyo ya watu kama sisi, kama mimi ambaye niliguswa kwamba ninajua kwamba mtaani kuna tatizo kama hili, ili tuweze kuwalea. Lakini kama wanajamii na nini pia, kama unaona una nafasi unayo, unaweza kufanya hivyo, lakini usifanye hivyo bila serikali ya kijiji kuhusika kujua kwamba una mtoto ambaye sio wa kwako.
Mwenyekiti wa kijiji,
Uende kwa mwenyekiti wa kijiji akupe kibali, kama utaweza kukaa naye sawa, kama utaweza kukaa naye sawa, lakini ndio
mimi nitakaa naye bosi, kwa kuwa mimi ndo nilimwokota, najua uchungu wa huyu mtoto.
sawa
Kwa kweli mimi yani nafurahia sana kukaa na watoto, na niliumia sana kumkuta ni porini mtoto kama huyu.
sawa. Basi huwa sisi tunatoa utaratibu wa kama mtoto umemwokota unaenda serikali ya mtaa ndio unaenda kuna kuchukua, si ndivyo tunavyofanya Rebbeca? Ala. Huwa tuna nani, si ndio huwa tunafanya utaratibu huo.
Una roho mbaya, yani una roho mbaya Tanzania. Wewe una roho mbaya wewe mwanamke, una roho mbaya.
Nakwambia huyu mtoto simtaki humu ndani. Simtaki humu ndani kabisa.
Nyumba ya kwako.
Sitaki.
Ya kwako nyumba.
He.
Nyumba ya kwako inakuwa ni nyumba yangu. Kwa nakwambiaje huyu mtoto simtaki humu ndani, simtaki.
Yaani wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke.
Sasa nakwambiaje? Liwalo na liwe. Kubakia au mimi nikaondoka au kubaki mimi yeye akaondoka. Ni chaguo lako baba.
Nyumba umejenga wewe.
Hata kama umejenga wewe, chako ni changu baba. Huyu mtoto anaondoka, labda awe sio mimi, lakini kama ni mimi, hey, hapa hapa kariki.
Changu ni changu baba. Yaani hata ujielewi. Nikuulize wewe mwanamke. Wewe ni mume wangu, mimi ndo mume wako.
Wewe ni mume wangu ndio, na mimi ni mume wako, ni mke wako.
Ila ehe.
Huyu mtoto nakwambia akai. Kwanza huyu mtoto yani kaende huko kaende. Kwanza hivyo kaona kanitia kinya, kanitia kinya.
Hivi huyo mtoto anakula ni hivi uli, uvai.
Kwa nimekwambia hapa kimekuwa kituo cha kulea watoto yatima.
Yaani chakula mtoto anakula chakula kidogo afu yaani unakuwa yani ningekuwa nina wazo nini
Hiki kimekuwa kituo cha kulea watoto yatima. Huyu mtoto hatoki hapa.
we mwanamke, we mwanamke, we mwanamke.
Labda kama sio mimi hapa akai.
Atakaa.
Yaani afu mtoto wewe nakwambia nenda kwenu kwa aende utafute babake na mamake. Hapa kwani kuna mamake hapa? Nimfurie, nipikie yale. Ha! Huu mzigo wa nini yote?
Yaani na unavyoongea, yaani unaongea unajiaminisha utazalia nyumba ya kwako.
Aondoke, aondoke akamtafute mamake. Hapa hakuna mamake.
Mwanamke wewe. Yaani wewe utanishinda mwanamke. Una hata huruma, mtoto tumeokota, ana mama, ana baba, ana ndugu. Leo mtoto wa hivi, yaani unaona tu kumpa chakula, kumpa sehemu ya kulala. Hivi anakuzibia nini humu ndani mwanamke wewe? Na utanishinda kweli.
Yaani kama ni kukushinda, nishakushinda mapema. Yaani huyu mtoto hawezi kukaa hapa. Yaani usubiri, yaani yule nitakayemzaa mimi. Sio yule kinyago ndo akae hapa. Yaani hata kama akikaa hapa sitokaa nikamuonyesha upendo wa mama kamwe. Hilo kwa unalijua.
We, atakaa.
Nakwambia akai, labda kama sio mimi nakwambia akai.
Atakaa, mimi ndio mume wako. Acha ujinga wewe. Yaani mimi nakuoa alafu naleta kiburi kiburi hapo. Kiburi hicho kachukua kwenu huko.
Nakwambia akai, akai.
Au mwanamke, yaani wanawake wanaolewa.
Yaani labda kama sio mimi nakwambia. Humu ndani hapa kai.
Atakaa Wanda atakaa.
Labda sio mimi.
We mwanamke, we mwanamke, we mwanamke.
Kwa kweli kama nilivyokuelezea leo, mimi kila kitu ninacho, nyumba nzuri, gari nzuri, lakini upande wa kuolewa sijui na kupata mume sijui.
Kwa hiyo nataka kuniambia una mume?
Unajua tu
Ila usijali, Mungu atakusaidia utapata.
nimeshachoka.
Rafiki yangu, yaani hata ninavyokuambia kwamba nina matatizo yananisumbua kweli, ninayo, ila nitapanga siku nyingine ndio nikwambie matatizo.
Haya, kama wewe utaamua kuja kuniambia, mimi nitakuwa
Kweli siwezi kuelezea sasa hivi yakaisha. Ni mengi, ni mengi, ni mengi. Na hapa nina mwili unavyoniona. Ningekuwa nimeshaisha nimekonda, lakini najikaza tu.
Haya, utakapoamua utakuja uniambie, hata hakuna shida.
Usiku silali kweli. Yaani na hii supu na kunywa basi tu kwa kuwa umeninunulia. Lakini sina hata hamu ya kula.
Naomba yani wewe mtoto wewe usiponisikia unasikia vizuri. Nakwambia sikia vizuri na hili neno nitakalokuja kukwambia. Hii leo ni siku ya mwisho ninayokupa. Uking'ang'ania tena humu ndani, nakwambia nitakuua. Limiani nitakuua wewe mtoto, nitakuua nakwambia. Na ninakaa una hii midoli kama mtoto wa shetani. Nakwambia ndio na nitakuja kulichoma, nitakuja kulichoma. Sasa unatumbulia kimacho, unatumbulia nini? Kaone. Hapo unalia kuna mama yako hapa. Kuna mama yako. Ninachokwambia nisikilize kwa makini. Nishakwambia sikutaki humu ndani wewe mtoto nakuchukia, nakuchukia. Shika njia iliyokuleta uondoke.
Babako akutie kiburi, sijui ni babako, sijui ni nani yako, alikwenda huko akakuokota sijui jalalani huko, sijui ndo akakutoa wapi akakuleta hapa. Sasa akutie kiburi na wewe ume. Hapa hakuna mamako wala hakuna mlezi wako hapa, unasikia? Shika ni mdori huko alafu nyamaza huko. Hakuna mamako hapa unayemlilia, unasikia? Nenda kumtafuta mamako na babako utakao walilia huko. Sio mimi hapa. Kaone.
Hebu toka hapa. Hebu nenda. Toka hapa. Toka. Wewe. Amka nenda. Wai, faster. Nenda nyumbani kwenu. Tafikiri wasijui watoto wa mtaani hawa. Yaani unaomba kitu bila hela. Muone.
Wewe mtoto, wewe. Njoo. Njoo kaa hapa. Umekuwaje?
Kwa chakula chako.
Kwa nini?
Maana wewe ni mlemavu wa mguu, alafu mimi na nguvu nyingi, naweza hata nikatafuta kibarua kabisa hela la kununua chakula.
Mimi nimekupa kwa upendo, sijakupa tu, yani mimi nimeshakula, nimeshashiba.
Tatizo kubwa hapa si kubwa sana, lakini ni kwamba wenzako wameleta malalamiko hapa kwamba utendaji wako wa kazi sasa hivi sio mzuri, na nilipohitaji kuchukua hatua nikaona ni vyema kwanza nikuite, alafu tena uniambie ni kitu gani kimeshusha utendaji wako wa kazi. Maanake wanadai umekuwa kama unalia, una mawazo, hauko sawa. Hii ikoje? Nipe nani yake ni nini?
Kweli siko sawa.
Tatizo hasa linatokana na nini hasa?
Tatizo ni mahusiano yananisumbua, ndio maana unaona nawaza sana.
Rebeka, mahusiano. Rebeka, ngoja nikwambie kitu. Katika maisha haya na katika umri ulionao, inawezekana ukasumbuliwa sana katika suala hilo la kimahusiano, lakini lazima uweze kuchambua Rebeka. Tatizo nini? Mabinti sawa, mnakuja mjini kutafuta kazi na mnazipata, lakini namna ya kuweza kutambua ni yupi unaweza kuwepo naye na kwa wakati gani na kwa nini anafaa yeye, hilo ndio linakuwa ni tatizo. Wakati mwingine mnachukua mtu ili mradi tu kwa sababu pengine ya mtazamo wa siku moja ama wiki moja, lakini swala la mahusiano ni nyeti. Swala la mahusiano ni inahitaji tafiti, unaona eh? Unaweza ukaachwa kama hivyo unavyosema, labda pengine mwenzako amekutenda au amekufanyia vitu vya kiajabu ajabu, lakini Rebeka, kwa hiyo tuseme umeachwa?
Sijaachwa, labda kuna mtu ananisumbua.
Rebeka bwana. Okay, mimi unajua sisi au kama mimi kama unavyojua, umeelewa? Unajua mtu ambaye anaweza kufika unajua upendo ni huruma, sawa? Mimi hata hivi nilivyoletewa hayo mashtaka yako kwamba hufanyi kazi vizuri, ile huruma ikaniingia, nikaona ni vyema hata nikuite tuweze kunani na tuweze kuona tuna discuss na tunaweza tukapata kitu kizuri Rebeka. Na mahusiano ya nje ni bora mahusiano ya ndani kuliko ya nje. Kuna bora mahusiano ya ndani kuliko ya nje. Nani mpeleke huyu mtoto kituoni, msogeze, mpeleke kule nani wanako nani. Basi sasa ikabidi nifanye nini? Nilikuwa nakueleza kwamba mahusiano ya ndani, kwa mfano kama hapa tulipo, ni bora kuliko mahusiano ya kutafuta nje. Maanake wanasema zimu likujualo halikuli likakwisha, halikuli likakumaliza Rebeka.
Unamaanisha nini bosi?
Hapa kinachomaanisha kwamba ukiwa na utaratibu mzuri, ukiwa na mtu ambaye anaweza akakujali, akakukea, kwa mfano kama mimi ambaye nimekutangulia mwanzo ulivyonieleza shida ulizokuwepo nazo, nikakubali kwa huruma ile ile, ndio maana nimesema upendo ni huruma, nikakupatia kazi. Kwa vyeti ulikuwa huna sifa kama ingekuwa ni vyeti ya kulea watoto, lakini vile tu nilivyoanza kukupenda ile siku ya kwanza ulipofika, nikawa okay, nilikuwa sijajitokeza ile moja kwa moja, lakini sasa kwa sababu tatizo limejitokeza na unadai kwamba mahusiano yanakusumbua na labda kuna mtu anakufuatilia ambaye yeye hakujui utokako na wala uendako na hakupi chochote, hakulishi. Mimi napangisha nyumba na kupangishia nyumba na hata nyumba yako kama unaona ni nzuri kuliko hata za wale wengine. Mimi kwa namna ninavyoona, ili uweze kurudisha ile hali yako ufanye kazi vizuri, what I see ni kama tuwe pamoja kama inawezekana.
Yaani hilo unaloongea ndio silitaki sasa. Sitaki mahusiano, mimi siko sawa sasa hivi na matatizo mengi, na nimekuja hapa kwa ajili ya kazi, sio kwa ajili ya mapenzi.
Ni sawa, unajua safari moja wanasema kuanzisha safari nyingine, sio kwamba unaweza kutoka kijijini kuja mjini kuja kutafuta mapenzi, lakini kuna vitu ambavyo wakati mwingine unakutanika navyo huko huko mjini. Ni kama hivi nikiamua kukuongeza mshahara sasa hivi, kwani utasema ulikuja hapa ili uongezwe mshahara? Hapana, ni maamuzi tu ya bosi anapoamua tu jambo analifanya. Labda tusema kwamba labda unaweza kujitafakari na nini, lakini anyway, nisilete usumbufu mkubwa, tutakuwa tunaangalia, lakini wewe liweke moyoni kwamba na mimi ninafaa hapo ninafaa kuwa mpenzi wako, naweza kusema, na nitakujali, nitakutoa katika ile hali ambayo inaweza ikawa inakuletea shida hiyo, ili tuweze kukaa sawa sawa. Au hilo unalionaje?
Mimi nakuheshimu kama bosi wangu, huwezi kuwa mpenzi wangu.
Unasema naitwa nani? Naitwa Wanda. Wanda, wewe mtoto wa mjini kweli? Ah, Wanda, ukifika mjini kwanza utakuwa kama mtoto wa mjini. Sasa mimi najua wewe. Mimi nataka sasa nikuchanie rap. Mimi mtoto wa rap, mtoto wa mjini. Nataka nikufundishe kurap. Yaani mimi nachana rap tu. Nataka sasa hapa nikufundishe kurap. Unajua kurap? Nikuchanie sikuchanie? Ah, baraba kuno balabula. Ila rose yenga dokta. Abakadde n'abato tubacamula, tubatigiza emigongo ne gimenyeka. Kana kapya laba balobera. Yenga sister ze balobesa mbategeza mbukanga ninja. Kumukimbelanga soja, lame zinyuma zirumanga soda. Ffe tukuba wano ku boda. Mumbere wala kuba ni danger. Pamba muliro ate ndi fighter. Ffe tuliko tukuba Uganda, ffe tumenyane basoja, ffe tuliko tukuba Uganda, ffe tukuba tumenyane basoja. Tukuba ne bakuba ne balema ne bakoppa, beyita bamasta toyimba ne basenda, bala batabazuka kame nzimba babuzanya singa nga mukobe basonga. Unacheka nini wewe unaweza? Hivyo una buku hapo angalia buku. Una buku wewe? Sasa mimi buku naitoa wapi? Sasa kama huna buku unacheka nini? Unalipa wewe? Mimi nataka kufundisha hapo unacheka. Sasa ndio ulikuwa unacheka nini? Hata hujui kuchana hapo unanicheka. Hebu usikiliza kwa makini, utakuja kupiga.
Kata, kata, katika mama, kata. Ai, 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 gonga kwanza. Mama, we unazingua. Shika magoti, shika goti, zungusha, twende. Hauna stimu, hauna stimu. Piga kwanza hiyo, naona unayumba. Fasta, unayumba. Fasta.
Mshikaji, mshikaji inatosha.
Aya, twende mama. Kata, twende wewe, twende. Nakwambieje, hapa pesa tunapiga pesa, pesa ipo mama, unanichanganya. Ai, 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 ai. Alafu tulia, Hivi Duda ameenda wapi?
Oya, oya, nimepata mtu bwana hapa.
Duda.
Siamona hapa kibinti kilembo kilembo.
Oya, nakiona nawe gonga basi.
Shikaji.
Unafunjia chini.
Afu Duda, siku hizi unazurura mwanangu, hiyo sio tabia yako.
Ah, bwana bwana kuleta vitu hivi bwana.
Kinaweza kazi? Eh?
Kitaweza.
Unaweza kweli?
Aya. Aya, kata. Kata. Acha ulembo, acha ulembo. Kata.
Kakwambia hapa mjini kijijini.
Kata. Unataka kubusti? Nikupe dude?
Busti mshikaji.
Leta kiberiti. Leta kiberiti ya busti.
Shika, shika, shika.
Shika cha urembo naita wewe hapa.
Sikia. Kulala hapa, kujisaidia vichochoroni kule.
Aya.
Unasikia mambo yanakuwa fresh vichochoro. Unaingia chochoroni unajisaidia unarudi geto, unasikia?
Ai.
Eh.
Ai.
Eh.
Ai.
Geto hapa usiogope, kila kitu kipo. Ukitaka ongea.
Mtoto unaniambia mtoto huyu.
Kaka, kitoto kifupi kifupi hivi kidogo cheupe cheupe hivi kime.
Sijui bana habari za mtoto, mimi nikajua mteja ataka ndizi bana, habari za mtoto mimi sijui mtoto.
Kaka, unielewe na mimi, unaona kijana mwenzangu kaka.
Hiyo sio sababu. Niambia habari za mtoto sasa hivi nimesikia mteja hapa sijapata hata kuku.
Kaka, nisaidie, nisaidie. Wewe huku utapata tu. Yaani nilikuwa naomba tu nisaidie kama umeshawahi kukiona kinapita pita.
Sijawahi.
Unakiona kitoto kidogo kidogo hivi kinazunguka zunguka.
Ah, sijamuona mimi, sijamuona kaka. Sijamuona.
Kaka, sawa tuache nao. Unaweza kukatia kaka.
Ah.
Ndio.
Sasa unaweza kazi gani?
Kazi yoyote kaka, yaani kazi yoyote tu, mimi nisaidie, yaani nipate chakula. Nipate hata sehemu ya kulala. Nisaidiani kazi yoyote tu, yaani wewe unayo yoyote.
Sasa kuhusu kazi. Kuna jamaa alikuwa asema sasa anataka kufanya kazi, sio anataka ana shamba. Naweza nikakuunganisha naye huyu.
Ah, nisaidie kaka, nisaidie, nisaidie, nitashukuru sana.
Eh, naweza nikakuunganisha naye. Kwa usijali, naweza nikakuunganisha naye.
Asante sana. Oh, nirudi lini au?
Rudi hata kesho kichwa.
Asante kaka, asante.
Mambo. Ka. Sasa wewe unaitwa nani? Unaitwa Wami. Jina zuri. Mama yuko wapi?
Mama na baba walikufa.
Ah, walikufa.
Ndio.
Naishi wapi?
Nimesema nyumbani popote mimi nalala barabarani.
Ah. Sasa wewe kuanzia leo mimi na wewe ni marafiki, Okay. Si ndio? Sasa mimi na wewe ni marafiki, si ndio? Ila mimi kwa lakini ndio hivyo, na mimi maisha ni kama wewe. Ila nitaka nikuulize kitu. Katika pitapita zako huko njiani, ushasikia kuna mwanamke, ushasikia anaitwa Rebbeca? Haya, nilikuwa nakuuliza tena. Bye.
Marahaba, jambo.
Jambo, naomba hela.
Hela. Sasa hapo unafanya nini? Kwani wazazi wako wako wapi?
Mama na baba walikufa.
Sasa ngoja niende kule nikatafute na
Eh? Bye bye.
hela hii hapa itakusaidia.
Kama mimi usinipe hela, naomba kazi tu. Wewe napata hela za kwangu za kuweza kununua chakula mwenyewe.
Wewe mtoto mdogo unaweza kufanya kazi?
Pia mbolea tu kutoa. Sana sana sana.
Kutokana ambavyo tumeshaongea, nadhani sasa ni muda mwafaka. Kijana tumeshamleta eneo la shamba. Nadhani ni vizuri kuongea naye namna ambavyo anaweza akatusaidia katika shamba. Naomba sana uwe mwaminifu, uchape kazi,
Ni kweli.
Mimi sina shida kwa kweli, sina shida ila nashukuru sana.
usiniangushe.
Yaani nashukuru sana.
Jana utakuwa unakaa hapa. Hiki ndio chumba ambacho utakuwa unaishi. Ndio chumba utakuwa unaishi. Kitanda hiki hapa, kuweka mizigo yako. Usisahau kuweka neti wakati wa usiku, kwa sababu moja ya vitu vinavyokwamisha shughuli ni si ndio? Basi twende tukalione shamba.
Siku pale kazini kwangu alikuja kijana akasema ameokota mtoto. Mpaka sasa hivi namuona, nafikiria, nasema huyu ndo mtoto wangu.
Sijali Rebeka, hiyo matatizo mtoto. Lakini jaribu tu kumfuatilia. Na mimi nitakuwa
Nitaanzia wapi? Sijui hata anapokaa, sijui anaishi wapi.
Acha bwana kulia. Acha kulia. Najua sawa, lakini acha kulia.
Usiku naota ndoto.
Be cool down, be cool down.
Ulikuwa unataka kuniambia nini?
Nataka kuambia mama umenisaidia kupa kazi na mimi naona siku hizi na mawazo, nitakusaidia ushauri. Sikia hivyo ndo naondoka. Na baba alikufa, kwa nini wewe usifanyike kuwa mama yangu?
Bwana, una akili kweli? Unaongea maneno gani haya? Mimi siwezi kuwa mama yako. Wewe ni mfanyikazi wa hapa ndani. Umenielewa?
Mimi nakuonea huruma kwa sababu mtoto wako alikufa. Nilikuwa tu nakuomba eti niwe mtoto wako.
Sasa sikiliza. Naona umeshanichukua kichwa changu. Kama vile nimejiongezea matatizo. Sasa inuka, utavua hizo nguo zako kwenu. Sijui kwenu, sijui mtaani. Amka. Wai. Kwamba matatizo katika familia yangu. Sasa matatizo. Haya. Nenda bwana. Nenda huko sijui mtaani. Nisikuone tena hapa.
Oya, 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 wana. Oya, wana. Oya, Stella. Oya, sister Blue. Oya. Oya, Somo, uko wapi wewe? Oya, Somo. Nani huyo tena?
Hadi.
Oya, pita basi, pita, ingia. Oya, Somo. Ah, we mtoto umekuja tena leo. Njoo basi, fasta haraka wewe. Oya wewe. Oya. Pokee mwana huyo, Wanda amefika.
Wanda. Wanda vipi?
Oya.
Merudi tena leo. Nini sister nini?
Umemaliza au vipi? Oya Salma. Salma.
Ai.
Wanja huyo kaishaingia hapa.
Aya. Wanda. Kicha wangu.
Yeah.
Wanda. Nashuka.
Sio huyo mtoto kaingia sasa hivi.
Aya.
Salama.
Oi.
Karudi tena chizi.
Karudi.
Oya Salma.
Ai.
Nakwambia udogo kaja na zawadi yani hapa. Unaona kitu hiki amezi kutoka South Africa. Hebu jipime kwanza.
Ai. Unanisaidia madude. Ai.
Oya dogo.
Kiza kipasta hizo.
Nakwambia unaona.
Ngoja nifanye kitu.
Kitu kutoka Brazil yani. Unaona?
Naelewa.
Sister.
Naelewa.
Kitu kipya hiki.
Oya dogo. Action. Unaweza ukatumia hata kidogo.
Situmii.
Ah?
Situmii.
Kwani siku zote hujawahi kutumia kitu kama hicho?
Yeah.
Siona.
Kitu kipya sister hiki.
Ya hapa kutoka huko. Oya Salma.
Ai.
Kuna hapa kwa shamba.
Ai.
Sasa mzigo uliokuwa.
Ai.
Sema mwana basi ulikuwa wapi unazingua mwana unajua?
Nazingua nini bwana, afu mimi bado naendelea kumwaga zawadi shaone.
Ai.
Nilikuwa nimeenda kumtafuta yule mwenye miguu kilema yule.
Mwana unasema yupi huyo unayesemea?
Yule ambaye niwaonyesha rafiki yangu ambaye anatembea hivi ananipaga chakula yule. Sasa yuko wapi sasa?
Aya. Yule tushaua, tulikata kata kata tupa mbali tukazika. Hawezi kumtongoza bi mkubwa. Kwa kumtongoza bi mkubwa yule tushaua. Unataka uone kaburi? Oh, unataka uone kaburi?
Anazingua, analia nini huyo?
Oya bwana.
Ai.
Hapa ndo nyumbani. Eh. Karibu. Oh, Boss Lili. Boss. Oh, upo? Bwana. Hapa ndo nyumbani. Na huyo aliyeitika ndo boss. Nitamweleza kwamba nimekuja na wewe leo hapa, kila kitu tutaishi wote. Ndio. Bosi, nimekuja na mgeni. Nimlete huko eh? Oh.
Niambie, halafu ikawaje?
Mama, nashukuru. Niliwahi kumuona eti awe mamangu. Siku hiyo alipiga akanifukuza.
Too late. Unajua safari saa ngapi?
Si nimeshafika sasa.
Ah, by the way, baadaye acha nikutambulishe mgeni wako. Lakini naona yuko vizuri. Hapa niko.
Kwa nini naona una furaha?
Na furaha sana. Wewe si unanijua tena, nilikuwa nakwambia kila muda sina mtu. Yaani nyumba kubwa hii nakaa peke yangu. Kila sasa hivi nampata mtoto. Karibu sana Wanda tena na kukaribisha mara ya pili. Kwa hiyo umejiandaa?
Niko tayari.
Wewe sasa na mimi nimeshajiandaa hapa nguo nenda kuvaa twende. Wanda, nikimaliza hapa ukisikia njaa unaenda pale unatafuta chakula unakula hivyo hivyo. Haya.
Sasa hivi naona uko vizuri. Kuna mtu wa kukujaza.
Ndio hivyo hivyo.
Hello? Eh. Uko wapi? Uko wapi? Eh, wai tumekusubiri hapa seti bwana. Mbona unachelewa hivyo? Kwa wafanye haraka basi.
Amesema anakuja. Ya bwana, hiyo pombe yote hiyo. Ah, kesho unaamkia kazi. Kawaida. Nishazoea. Jamani rafiki yangu, acha pombe. Pombe haina lolote. Sasa hii inakuwa
Lakini kumbuka. Hivi unavyoona tunawalea watoto wale, wakikuona kwa mfano unakunywa ile pombe watajisikiaje wao?
Asa atamshauri nini mtoto?
Unawafundisha nini?
Atamshauri nini?
Hata kwanza Mungu yapendi.
Kwani nimeshaona nafanya kazi vibaya? Si ninafanya kazi kawaida tu. Juzi kumbuka.
Sio vizuri.
Juzi. Juzi hii.
Jamani, nafikiri tuachie hapo pombe, sio vizuri.
Yaani siwezi kuacha. Ndio kwanza naanza.
Kama una mawazo, unapaswa upige magoti meza ya Mungu, muombe akusaidie kwenye kazi zako unazozitaka, mawazo yako yatoke haya akusaidie.
Ndio.
Lakini sio ukawa unakunywa pombe, pombe haina kitu, haisaidii rafiki yangu.
Lakini kazi inafanya vizuri jamani, mbona mnanisakama? Unafika umelegea.
Hebu hakuna anayekusa kama wewe. Lakini tunakwambia pombe sio nzuri, inaathiri afya yako.
Kwangu ni nzuri.
Yaani wiki mbili tu ya
Karibu karibu bosi. Bosi karibu.
Ah. Kazi kazi.
Shamo bosi.
Marahaba, ujambo?
Jambo
Kijana una juhudi. Hadi usiku usiku kabisa.
Asante.
Nilikwambia bosi, kijana atatufaa sana.
Baba kazi.
Lakini mbona kuelewa?
Nimeshakuelewa, lakini pombe kama kawaida. Siwezi kuacha.
Kawaida. Kawaida kunywa pombe.
Oh, Rebecca.
Hey, karibu.
Ah, yani mmevumilia hadi sasa hivi.
Yaani nimesubiria mpaka nimechoka yani.
Karibu. Wanda.
Karibu sana.
Upo Rebecca?
Karibu Wanda.
Mambo.
Mimi nipo na wana wangu.
Bibi karibu.
Naona
Ah, huko unakunywa eh?
ndio kawaida yangu hii. Kila siku mpaka nipige tatu.
Ah ah.
My dear, yani unavyomuuliza tadhani wewe utumiaji.
Hata kama unatumia lakini sio siku, amezidi. Yaani kila siku unakunywa Rebecca.
Kawaida yangu.
Jamani, niwe radhi tu. Mimi nilipowapigia mkaniambia mnakuja shamba, nikaamua nije hapa na mwenzangu tuwasubiri. Lakini kilichonifanya niwaite ni nini? Ni kwamba huyu rafiki yetu, yaani rafiki yangu amezidi sana na pombe.
Ni kweli.
Yaani hata atashindwa kazi kwa sababu hata bosi ameshamwambia kila wakati, lakini hataki kuelewa. Labda yeye msaidia anaweza. Mimi nimemshauri kwa kila kitu, lakini hataki kuelewa hata kidogo.
Kwani sifanyi kazi?
Sijasema kwamba ufanye. Naweza kusaidia labda.
Okay.
Jambo la msingi sana ambalo liko ndani ambalo si safi.
Na ikuwa sio kawaida yake, sio kawaida yake.
Unaweza akatuambia labda, unajua pombe kwa unaweza ukatumia, lakini pombe inapofikia hatua ya kufanya ushindwe kufanya kazi, inakuwa sio maisha.
Kwa hiyo nahisi labda ni nani? Mimi nimezoea kuwa hivi, ndio nimechagua maisha haya. Alafu kuhusu matatizo, sijui na matatizo na mawazo, hiki ndio kinanipunguzia mawazo.
Sio kweli. Nimekuambia tuambie tatizo lako tujue ni nini ndio nitakavyokusaidia.
Rafiki yangu anaelewa kila kitu. Kwa hiyo mimi hawezi kushangaa.
Haina shida, haina shida. Haina shida.
Najua, lakini sio kila siku, hata matatizo duniani hayaishi. Watu mbona wana matatizo wewe?
Kwa kuwa siku hizi una furaha ndio unaniambia niache kunywa pombe.
Sio kama sio hata hivi na wewe umeanza.
Au ushapata labda mpenzi.
Unajua
Ndio uliniambia unataka mpenzi.
Rebecca,
Kwa hiyo mimi niache nikae na bia zangu ninywe ili mawazo yaishi.
Hebu ngoja niulize, kwa hiyo pia ndo mpenzi wako?
Kama vile ndo nisemeje? Huyu ndo anayeniburudisha.
Mungu wangu.
Ila Rebecca.
Rebecca, kama nilivyosema, wewe ni rafiki.
Boss, karibu sana boss.
Ni kweli najua.
Asante. Tumeshakaribia.
Wanda. Wanda.
Baba!
Wanda. Wow. Wanda, habari? Mambo. Boss, namtoa wapi huyu Wanda? Wanda. Wow, Wanda. Boss. Karibu sana. Yaani huyu ndio nilikuwa namtafuta boss. Yaani siku zote.
Rebecca, wewe ni baba aliyeletaga mtoto kituoni siku ile?
Wow, Wanda.
Ndo yeye.
Rebecca, unafanya nini? Hivi una akili timamu kweli? Ndio maana tunasema uache kunywa pombe za namna hii. Ndio madhara ya pombe haya. Badala ya kujua kinachoendelea, fanya nini Rebecca? Robert, hebu tueleze. Kwa sababu mtoto huyu tuna historia moja mbili tatu, lakini ni kama hatuelewi. Hebu tuambie.
Kwa kweli nilimuokota.
Ulikuwa unamtafuta.
Ndio.
Ndio huyu mtoto aliyekuwa unamtafuta.
Ndio, ndo huyu Wanda.
Kaka, unasema ulimuokota?
Ndio.
Aliniokota. Mama alinitupa.
Pole. Sijali Wanda. Wanda, ngoja nikuletee zawadi yako. Sio Wanda?
My dear, unajua mimi sielewi. Sielewi kabisa kinachoendelea. Yaani naona kama sinema fulani hivi.
Yaani kwa kweli na mimi nimechanganyikiwa kwa kweli.
Mdoli wangu.
Wanda.
Mdoli wangu.
Wow, Wanda.
Nini tena? Mdoli?
Hii ni zawadi ya Wanda.
Sasa unajua mimi sielewi.
Niwepo nisiwepo, naomba mpatie zawadi yangu. Mwambie baba yako kipenzi amekuachia zawadi.
Sema mdoli wake.
Aliniachiaga akaondoka.
Alikuachia mdoli.
Ndio.
Kaka, huyu mtoto alimuokota wapi?
Porini, nimeokota porini kwenye msituni.
Ukamokota porini mtoto huyu.
Ndio.
Alikuwa porini kalala, kakaa.
Naomba mnisikilize kidogo. Naomba mnisikilize.
Ha? Mwanao huyu?
Sorry.
Ndoli.
Mtoto wako?
Wajua mimi sielewi. Huyu mtoto wako au mdoli ndo mtoto wako mdoli?
Hii ndo hatia yangu. Naomba mnisamehe sana. Mwanangu nisamehe. Naomba nisamehe.
Wewe dada una roho mbaya. Hata mtoto hakujui.
Sio roho mbaya, Robert, hayo tu ni matatizo ya dunia.
Sio matatizo.
Sikiliza basi mwanangu. Nisikilize. Nisikilize. Nisikilize kidogo.
Pole pole.
Babako alienda kutafuta maisha mwanangu. Akapata ugonjwa wa miguu. Jina lake alikuwa anaitwa Bobo.
Pole. Pole.
Unasema Mungu alikufa. Mungu jamani, naomba hili, naomba nibembeleze, nibembeleze mwanangu.
Wanda. Wanda. Wanda, huyu ndo mama yako.
Babake nimemkosa na mtoto nimkose kweli?
Ndo mama yako.
Pole. Pole Wanda. Ya huyu dada.
Ndo mama yako. Nenda kwa mama. Usikatae Wanda. Nakuomba Wanda. Ndo mama, umempata mama.
Hamjui.
Ni kweli umjui, lakini ndo huyu.
Anamjua hivi unamtupa mtoto kabisa. Binadamu.
Kwanza kumwelewa Rebeka alikuwa ni matatizo.
Nenda Wanda. Nenda kwa mama. Nenda kwa mama. Usijali. Nenda kwa mama. Pole Wanda. Wanda huyu
Hii ni hatia yangu. Naomba mnisamehe.
pole.
Babaka amekufa. Sikujua hivi vyote kama vitatokea.
Pole Wanda. Pole Wanda. Mama, umepata mama.
ขอโทษทีที่เป็น ยิ้มก่อนจากฝากอาลัยแทนน้ำใจเคยผูกพัน ยิ้มเพื่อสู้อยู่เพื่อฝัน สายสัมพันธ์ยังผูกใจ มีคำใดที่เคยได้ล่วงเกิน โดยบังเอิญหรือว่าที่ได้ตั้งใจ ขอโทษทีขอโทษทีที่เป็นไป ขออภัยกัน มีอำลา มีมามีจากไป มีอำลา มีอะไร แต่หัวใจบ่จากกัน ยิ้มก่อนจากฝากอาลัยแทนน้ำใจเคยผูกพัน ยิ้มเพื่อสู้อยู่เพื่อฝัน สา